Karibu katika chaneli yetu ya lusa.site ambapo leo tumekuandalia somo la jinsi ya kudownload mitihani ambayo imeuploadiwa katika format ya Word. Kwa hiyo fuatilia hatua zifuatazo. Hii ni sample ambayo unaweza kupata maarifa ambayo unaweza ukatumia katika website tofauti ukiachana na hii lusa.site. Kwa hiyo ukiingia katika website yetu ukikutana na matangazo kama haya ambayo ya full screen, utabonyeza hiyo X. Baada hapo yatakuja matangazo mengine ambapo unayaona hapo juu, hayo unaweza ukaachana nayo. Baada ya hapo, kama kutakuja tangazo katikati ya screen, utabonyeza neno close ili kuifunga na utaendelea kushuka chini mpaka utakapofikia katika mitihani. Kwa hiyo ukifika katika mitihani ili kudownload, utachagua somo husika. Mfano mimi nachukua biology, kwa hiyo nitabonyeza biology, kisha kutakuja option, nitachagua Chrome. Kuchagua Chrome ita process. Kwa hiyo ikisha process kama hivi, utasubiri mpaka itakapo refresh vizuri. Na mara nyingi watu wakifika hatua hii, basi wanajua hii mitihani imeuploadiwa na si kwa ajili ya kudownload tu, ni kwa ajili ya kusoma online. Hapana, hii pia unaweza kudownload. Kwa hiyo utofauti na ambaye ameupload PDF ni kwamba katika upande wa PDF utakutana tuna alama ya kudownload juu hapo upande wa kulia, utaigusa basi itafanyaje? Itaweza kukupa access ya kudownload. Lakini kwa upande wa document utachagua neno file ambayo lipo kushoto huku juu kabisa katika kona huku. Hapo unaona form 2 Kibaha Biology, chini hapo kuna neno file, utabonyeza neno file. Baada ya hapo utasubiri. Kwa ukibonyeza vizuri hapa, mimi nimebonyeza sehemu ambayo sio husika, kwa hiyo nitasubiri tena mpaka itakapo refresh vizuri. Utasubiri, utasubiri, utasubiri. Kwa hiyo ikishaji refresh vizuri, utaona hizo options zote tayari zimekaa sawa. Kwa hiyo utabonyeza hapo hii neno file, kutakuja option kama ifuatazo hapo, utachagua download. Chagua download, itakuuliza sasa uchague katika micro udownload labda kwa Microsoft Word ama PDF document. Kwa hiyo hapo wewe utakwenda kuchagua mojawapo ambao ukishaigusa basi itaanza kudownload automatic. Kwa hiyo ita download faili yako na kuhifadhi katika kifaa chako. Kwa hiyo utaweza kutumia kwa matumizi ya baadaye. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza pale ambapo tutaupload video nyingine katika YouTube channel yetu. Karibu.